You see, the tone that unaongelea kwa marriage yako ama the tone that unaongelea ukiwa unatumia ukiwa na mtu wako matters a lot. It can destroy your marriage or it can break it completely. So always let's look at what we say and how we say them. How are we talking? How are we communicating with these men? How? Imagine tu hiyo kitu tu kidogo inaweza haribu kila kitu. Maybe this guy used to be a good guy. This guy used to be someone mwenye alikuwa akifika tu, hey, my dear, eh, itakuwa tu like ni kama ni kukubeba juu as a queen you are, but all of a sudden things shut, vitu zilinyamaza tu immediately. What made them kunyamaza? You should turn back and see. Hmm? Vile umekuwa unaendelea. Unajua pia problem inakuanga sisi madem, problem inakuanga wakati ndio tunapatana na this men, we are trying to be good. Hatujaonyesha bado true colors zetu, but tukikaa nao like a year, 2 years hivi sasa tushazoeana nao, unaweza kutoa nguo zote mbele yake, he can do the same to you ukiwa mbele yako, you can exchange things here and there. Of course kwa relationship kuna kuanga na kukosana na kuna kuanga na kuelewana kwa relationships na pia marriages. Si ati zote zinakuanga perfect, hapana. You should be the one to make it perfect. Mm? Inakuanga tu mistakes here and there kama kawaida, of which it's normal to any relationship, to any marriage. It's very normal to couples, but still we also need to control ourselves. Sasa hiyo time sasa because you need to keep this man, you're trying to be good, yani you're trying to be a respectful woman. But inafikia after 2 years things zinaanza kuchange, unakuwa sasa unarudi the Lizz mwenyewe. You used to be Lizzy baby, eh? Lizzy baby. Now when you come back to the reality, Lizz mwenyewe, the real Lizz now comes out. Lizz mwenyewe sasa ndiye anakuja. My dear. You see Gerard, you cannot be with Gerard. Gerard will run away. Gerard will ask himself, kwani, is this the Lizzy baby that I went to? Like, is this the Lizzy baby I loved in the first sight? Huh? Kwani kuliendaje? Kwani what changed? Mpaka sometimes unapatanga kama kuna wale wenye maybe mtu ameamua aseme kitu, anaweza amua aseme, kuna kuanga na ile conversation ka usiku, ile time yenye mnalala, kuna kuanga na ka conversation. Unapata tu anakuja anakuuliza, "Babe, by the way, you used to be something that whenever nilikuwa nikiona hivi, I used to be very proud. But nowadays you have changed. Babe, kwani ni nini imehappen? Hmm? What happened? You have really changed. Nowadays you shout at me, over something small, something that we can just settle on the table as a couple. But you just shout at me. Hmm? Yani you have changed completely." My dear sister, ikifikia hiyo time yenye mwanaume ameamua aseme hivyo, my dear, he is tired. Itafikia mahali utakuwa unamuuliza kitu, he's just there. He can't respond to you. Hmm? Yani ana try, anatafuta that peace yenye alikuwa akitafuta kutoka kwa, no, see that ka feeling kenye alikuwa nako mara ya kwanza akikutana na wewe, what he felt when he met you, that ka feeling inakujanga ina disappear, na ikisha disappear ni hivyo, kurudisha hiyo feelings inakuanga ngumu. Ndio maana unaonanga in marriages and relationship, dear sisters, we always need to respect our men. Respect him. Don't shout at him. Hmm? Even if, sometimes, I'm not saying that you tolerate disrespect or you tolerate abuse. No, I'm not saying that. Of course, respect goes both ways. Mm? But if he's just a good and healthy man and he's really trying, what should you do? We also need to try. Hmm? We also need to try our best. The way he's really trying to respect us as women, we also need to respect them as men. By not shouting at them, by always being there for them, by always giving them a listening ear, Understanding them. Understanding their pain. If maybe ameletewa na stress kutoka huko kazini, akifika nyumbani, wacha kukue peaceful. Let him, whenever he's at work, na maybe kuna venye amemess up kwa kazi, ama kuna venye tu kuna mtu amemess up kwa kazi na kuna stress huko, maybe he's a CEO there na kuna mtu amemess up, let him be thinking of like kwa kichwa yake ikuwe tu, after all, even if you are giving me headache here at work in my office, I know if I reach home, my home is a peaceful home and I'm happy I got that woman. Huh? Let him be thinking of that. Let it be always be in his head. Hmm? Wacha boma yake, wacha nyumba yake ikuwe it's a peaceful home.
Akifika tu, you are there, you're just ready for him. Go hug him, you know, appreciate him, acknowledge his efforts. Hmm? Always sikiza yeye, like toa koti, usema, "Babe, thank you so much, babe. Thank you so much to have been taking care of the family. You know, I know you are really trying. I know you are working hard to make sure that we don't lack anything, to make sure that you put food on our table. Thank you so much, baby. I really appreciate. I thank God to have given you to me. You know, you are the best. You are the best husband ever. You are the best boyfriend ever. And I will always be appreciative. Like, I will always appreciate every small effort you do. My dear, if you do that to that man, oh, I'm telling you guys, dear sisters, my dear, hey, my dear, he will be keeping on doing, like, hata kama kuna, unaona tena, unajua, by the way, let me tell you something. Unaona the words, affirmations zenye una make over your man. Mdomo ya mwanamke inakuanga ya baraka sana if you don't know. If you pray to your man akitoka asubuhi, anatoka anaenda job, pray for him, pray to him like, "May God bless the work of your hands. Lord, protect my husband wherever he goes. Lead his steps, bless everything that he does, everything that he puts his hands on. Lord, let it be blessed. Let opportunities find him wherever he is." You know, my dear, let me tell you something. Hey, anaweza pandishwa cheo, anaweza kuwa na blessings zinaweza kuwa zinamfuata because imetoka kwa nani? Kwa mwanaume, kwa mimi, kwa mwanamke. Mwanamke, wewe ndio unafaa u speak words of affirmation to your man. Speak blessings over his head. May the Lord cover you with the blood of Jesus. Let no evil find you. Let no evil eyes be. You know, those things, my dear, if you do that, hey, that marriage ama hata that relationship iwezi kavunjika hivi because imesimama kwa altar ya God, because God is there for you. Instead of akifika tu, yani sasa wewe hata ndio umefika tu late hivi, me I thought maybe umechelewa tu na 5 minutes. Umeanza, wewe ndio unafika saa hizi. Hmm? Mimi niweke chakula niweke pale ikuwe baridi hivyo ndio unafika, kwani umekuwa wapi? Na nani ulikuwa unaongea na yeye? Eh? Kuna mtu ameniambia alikuwa na mzee ulikuwa unaongea na yeye. Ulikuwa unaongea na nani kwa simu? Jana usiku niliangalia simu yako nikapata namba ya Njeri. Njeri ni nani? You know, my dear, amebeba stress kutoka kazini. Amefika kwa nyumba. You have started. Hata kama ni wewe ukiingia place kuna miba, miba utaweza kanyaga kwa miba? Miba imejaa kila kona. Will you be able to step your feet inside that room kama kuna mwiba? The same way they are feeling. They feel that hii nyumba sasa imekuwa tu ni mwiba. Mwanaume utaona nini? Like anaona I mean nikiingia pale itakuwa tu stress. Atapiga tu U-turn. Anarudi kwa gari yake. Wengine utapata hata analala kwa gari. Eh? Ama mtu anatoka anaenda kwa bar. Sometimes ni sisi wanawake ndo who push our men into drinking. Sisi ndio huwa tunawapush kwa kunywa pombe. Eh? Umpatie stress, kazini kukuwe na stress, nyumbani kukuwe na shida hapa na pale. Guy, my dear, unafikiria atatulia? Atakuwa sawa? Huh? Atakuwa sawa? Atakuwa sawa. Let us try. Let us try our best to make sure that we make them comfortable in every way. Hmm? At least let us try to make sure that whenever they come close to us, let them feel comfortable, let them feel peaceful. Hmm? Unafikiria kwa nini nasema mwanaume akipatanga mwanamke mwenye anamlea vizuri kama mama yake, unafikiria ni kwa nini hawezi toka kwa hiyo dem ama kwa nini hawezi sahau hiyo dem? I know there are those who always cheat. I know kuna tu culprits pia who cheat. I know it's not good, but kama ni mtu amekupenda, hata kama ataenda patana na mdemu huko nje, hmm? Always he will be thinking of you because you are taking care of him like his own mother. Mwanaume atatafuta mwanamke mwenye anamlea kama mama yake venye amekuwa akimlea. Eh? Mama yake amekuwa akimlea hivi. Pia hata yeye akikuja akitafuta mwanamke ana expect you to protect him. He's expecting you to care. Like treat him like your own son. Venye unaweza treat tu mtoto ndio venye unafaa umtreat. Hmm? Usimshautie, so many things. Eh? Usimfanyie vitu zenye hazifai. Be karibu na yeye, mweke hapa kwa mbavu. Ah, God. Anyway, sitaki kuongea mob. Wacha tutaenda kwa ingine next when we get time. But today ni hiyo tu. It has been your voice and your host always, Lizz, your menmentalhealth advocate always. If you want to talk to me, my number iko kwa TikTok, by the way, kwa bio. TikTok najiita kama Real Talk with Lizz, utanipata pale being Lizz. And then hapa YouTube najiita Real Talk by Lizz Podcast, utanipata hapa The Deep Talk Sako. Aha. And then Facebook utanipata kama Elizabeth Isale, utanipata kama Elizabeth Isale. IG najiita Lady Lizz Official.
LadyLizz_official. Always utanipata kwa hizo platforms. Namba zangu ziko kwa bio. Get my numbers, let's talk. And soon I'll be planning, in fact I'm planning to have a masterclass, of course, yeah, a masterclass, na nitakuja nitasema nini, nitasema amount yenye tutafaa to join nayo ikifika hiyo time. Of course I'll communicate. Still I'm planning to have that. Otherwise, let's meet to the next episode. Otherwise, bye.